Siku zote Mungu ndo mwenye rehema tele. Mungu ndo mwenye huruma na sisi. Imani yako mwachie yeye tu. Binadamu wana mambo mengi sana. Binadamu watakupoteza. Usije ukamwamini binadamu. Maana imeshaandikwa, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Licha ya kupita majaribuni, licha ya kupitia mambo magumu yasiyo na mwafaka, licha ya kuyapata yaliyo mema katikati ya hayo magumu, basi mema na mabaya yote shukrani zako zipeleke kwa Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio anayajua sababu ya kuyaleta hayo yote upande wako. Shukrani zako siku zote ziende kwa aliyekuumba. Amini, amini, amini. Mungu ni mwema. Siku ya leo acha tumzungumzie Jonas Lee Riches, kijana ambaye alizifungua kesi zilizo nyingi na kupelekea umaarufu mkubwa zaidi duniani. Jonas Lee Riches ataendelea kuzishika takwimu na kuendelea kuzitambaza mbao za takwimu za watu walioweka rekodi ya kuwa na kesi nyingi zaidi duniani, huku akiwa na kesi zaidi ya 2600. Jonas Lee Riches alizifungua kesi hizo katika mahakama mbalimbali za duniani. Kesi yake ya kwanza aliifungua dhidi ya mama yake mzazi, huku akimshtaki kuwa mama yake mzazi alimtunza vibaya, na kukushangaza zaidi alitaka mama yake mzazi amlipe fidia ya dola 20,000. Huku Jonas Lee Riches akuhamishia ushindi wake hapo hapo. Aliendelea kuzifungua kesi zilizo nyingi kwa watu wake wa karibu. Yoyote atayekuwa naye karibu ni mtaji kwa Jonas Lee Riches. Alizifungua kesi kwa marafiki zake, alifungua kesi kwa walimu wake, alifungua kesi kwa majirani, jamaa, mpaka mchumba, huku majaji pia wa mahakama mbalimbali wanaendelea na kupita katika upepo wa kesi za Jonas Lee Riches, kampuni maarufu pamoja na George Bush. Jina la Jonas Lee Riches ilifika sehemu likawekwa katika rekodi za Guinness kwamba ni miongoni mwa watu wenye kesi nyingi zaidi duniani. Jonas Lee Riches hakuishia hapo. Baada ya kuliona jina lake limetoka katika vitabu vya Guinness, aliifungua kesi katika mahakama na kudai kulipwa fidia ya takribani dola milioni 8, huku akidai kuwa kitabu hiko kimeweka maisha yake hadharani, maisha ambayo yeye ni maisha yake binafsi bila idhini ya kuwekwa au kuomba idhini ya kufanya machapisho hayo. Baada ya Jonas kuwa na matukio yaliyo mengi, alialikwa katika miongoni mwa kipindi cha television, ambako katika kipindi hicho cha television aliulizwa swali moja tu ambalo ni kwa nini licha ya umaarufu wake anaishi katika maisha ambayo hakuna mtu anayempenda. Jonas Lee Riches swali hili hakulijibu kabisa, aliishia kucheka tu na kusimama na kuondoka katika kipindi hicho cha television. Unahisi alihisi nini kipindi akicheka? Hapa yeye Jonas aliona kuwa hii ni fursa na hii ni miongoni mwa kitu ambacho ataenda kukifanya kama mtaji. Alivyotoka katika kipindi hicho cha television, Jonas alipitiliza moja kwa moja mahakamani na kufungua mashtaka na kuitolea kashfa television hiyo kuwa yeye imemuuliza swali ambalo limekuwa lina unyanyasaji ndani yake, huku akidai fidia ya dola 50,000. Baada ya matukio hayo, Jonas Lee Riches alialikwa katika miongoni mwa kipindi cha television. Miongoni mwa vipindi hivyo, kimoja kati wapo aliulizwa swali moja: kwa nini licha ya umaarufu wako umekuwa unaishi maisha ya pekee bila mtu wa kukupenda? Jonas Lee Riches swali hili alisema kwamba ni unyanyasaji. Alisimama, alicheka bila kutoa jibu lolote katika kipindi hicho na kuondoka. Alipotoka hapo alienda kufungua mashtaka ambayo aliitaka televisheni hiyo kumlipa fidia ya dola 50,000. Jonas Lee Riches hakuwa na dogo mtu huyo. Yeye mtu yoyote aliye karibu yake ni miongoni mwa fursa kwake. Mimi naitwa Pyuga MC Man himself wa hapa Bonge Story. Endelea kuwa na mimi siku zote, nitakuletea simulizi zote na kukujuza yaliyo mengi huko duniani.